Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Naitwa Rispa Hatibu, ni meneja wa mahusiano Serengeti Breweries. Leo tuko live Oktoba Festival, Serengeti Oktoba Festival, festival ya kwanza kabisa kubwa, beer festival Tanzania nzima haijawahi kutokea. Kama mnavyojua hii festival inatokea sehemu tatu East Africa, East Africa Experience. Kwa hiyo kuna Uganda ambayo itafanyika kesho, South Sudan ambayo itafanyika wiki ijayo, na Kenya pia ambayo itafanyika wiki ijayo pia, ama I think mwisho wa mwezi pia itafanyika Kenya. Na leo ni lineup kubwa sana, of course kuna lineup ya local artist ambao kuna Jinako, kuna Mzee wa Maokoto Bill Nass, kuna Chino Wanaman, kuna Jina, mnasema Jinako pia, lakini pia kuna wadada ambao wanakuja kutumbuiza ambao ni all female band, lakini pia kuna wale ambao wanakuja kuonyesha traditional yetu, utamaduni wetu pia. Lakini tukienda kwenye international artist tuna ALIKIBA ambao ni artist wetu hapa Tanzania, lakini ni international jamani. ALIKIBA ni mtu mkubwa sana. Lakini pia tuna Nyashinski na pia tuna mzee legend Chameleone ambao pia atapanda stage kutumbuiza siku ya leo. Tulivyoilenga hii festival ni kwamba sio tu kwenye entertainment, lakini pia kwenye impact ambayo italeta kwenye kiuchumi. Kama mnavyoona kulikuwa kuna vendors wengi sana leo ambao wamekuja kutangaza biashara zao, lakini pia kuuza bidhaa zao tofauti tofauti. Kwa kuna vendors ambao wako more than 30 vendors ambao wamekuja leo kuonyesha bidhaa zao, ambao pia wamepata fursa ya kuuza na kujitangaza. Lakini pia tukiangalia kwenye maeneo ya mazingira, unajua tuko hapa ufukweni, hatutaki kuharibu mazingira. Concert hii ya leo ni tunaitwa Zero Waste Festival, kwamba hatutakuwa na plastic zozote hizo. Bia yako itakuwa served na kwenye kikombe cha bati ama kikombe cha karatasi ambayo haitakuja kuharibu mazingira. Pia tunasema kwamba tutakuwa tuna foot soldiers kama 20 hivi na more ambao wanatembea kama kuna uchafu wote watakuwa na collect, ili kesho tukiamka asubuhi pakuwa masafi na tujaribu mazingira yote. Lakini pia tukiangalia kwenye maeneo ya kusema kwamba tunakuwa sustainable, kuna kitu kimoja ambacho Serengeti tunajivunia sana kinaitwa positive drinking. Tumeamua, tumepartner na Coca-Cola, tunatoa maji bure kwa kila mtu atakuwa hapa leo, kwamba tunataka mfike salama. Ndio mnakunywa kamnyeso kidogo, lakini pia mnakunywa maji kidogo ili wote mfike salama. Lakini pia tumepartner na Uber. Uber ambao wametoa 40% discount kwa watu ambao wanakuja hapa. Hawataki mje na gari zenu, mje salama na mondoke kisalama.
Kwa majina naitwa Sadiki Msangi. Nimeattend leo Serengeti Festival. Tupo na biashara yetu ya batiki pamoja na logo. Tunashukuru kwa nafasi hii kushare. Tumekutana na watu wafanyabiashara wengine. Tunafurahi kuwepo hapa kushare na watu wengine, na tutaendelea kuwepo zaidi katika matamasha mengine. We just need to level up. Tukutane na watu ambao wanafanya biashara zaidi, watu ambao wanaweza wakatupa support na sisi tukaonyesha kazi zetu za mikono na uwezo ambao tuko nao katika talenti yetu na kipaji chetu.
Naitwa Irene Riwa, mimi ni mmiliki wa Mihogo Point. Tuko hapa Serengeti Festival. Tamasha kama hili linanipa exposure zaidi. Sio sana sana, saa ingine sana sana kwenye masuala ya fedha, lakini napata exposure zaidi na kutana na waandaji wengine mbalimbali wa matamasha kama haya. So na hii pia sio ya kwetu ya kwanza, tunashiriki pia kwenye marathons nyingi. So Serengeti Festival pia imekuja kivyake, kivingine, na kwa kweli ni nzuri, ni nzuri na wateja ni wengi wanakuja. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru Serengeti.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.